Nami ni maombi yangu jioni ya leo, Mungu akutazame mwana. Nasema ni maombi yangu Mungu akutazame, maana Mungu akikutazama, haleluya, ukipata upendeleo kutoka kwa Jehova, hakuna awezaye kuzuia, hakuna awezaye kukataa, hakuna awezaye kusema hapana. Mungu akikutazama, kuna mambo anafanya katika maisha yako. Biblia inasema alitazama katika nyumba ya Yese, akamuona kijana mdogo mwekundu mzuri. Biblia inasema alikuwa na macho ya kupendeza. Haleluya. Haya, hizi sifa hizi zimetoka kwa Mungu aliye hai. Unajua wanadamu wanaweza kukusifia. Haleluya. Wanadamu wanaweza kukupa maneno mazuri. Wanadamu wanaweza kukupamba. Lakini nataka nikwambie jioni ya leo, tafuta sifa zinazotoka kwa Mungu aliye hai. Maana Mungu ndiye ana mizani. Haleluya. Ana mizani nzuri, akikutazama ana uwezo wa kusema ya kwamba wewe, haleluya, una moyo mzuri, kwamba wewe macho yako yanatazama vizuri. Haleluya. Katika ulimwengu tulionao leo, watu wengi wanaweza kukutazama, na ukiwaangalia wanaweza kufikiri kwamba wanakutazama vizuri, lakini kumbe jicho lingine wanakutazama vibaya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini hapa tunaambiwa habari za Mungu aliye hai, aliyemuona Daudi, na Mungu akamkusudia Daudi hatima yake. Haleluya. Alipofika kwa Yese, Biblia inasema hivi, wakati Mungu anazungumza kwa habari ya kumpaka mafuta mtoto wa Yese, akimuinua nabii kwamba nenda kwa Yese, nataka umpake mafuta mtu ambaye nimeamua kuwa mfalme wa Israeli badala ya Sauli. Haleluya. Vikwazo vikaanza kutokea. Bwana asifiwe sana. Kikwazo cha kwanza, Samueli mwenyewe ambaye ni nabii anatumwa na Mungu akasema hivi, Bwana, nitawezaje kwenda kule? Na nikienda mfalme Sauli akisikia nimeenda sehemu ile kwa ajili ya kumpaka mfalme ajaye mafuta, akasema Bwana, Sauli ataniua.